Watanzania na wakazi wa kanda ya Ziwa wanaizungumziaje mechi hii?
Binafsi karata yangu naipeleka kwa Serengeti Boys. Kwa nini? Serengeti Boys wamekuwa na mwendelezo wa ushindi kuanzia michuano ilipoanza hadi wanafikia katika hatua fainali. Kwa hiyo hili ni moja kati ya kitu ambacho kinanifanya niweze kuipa nafasi kubwa Serengeti Boys kwa sababu vijana walioko pale ni wapambanaji, vijana walioko pale wana uchu wa kuweza kuiheshimisha taifa na ni vijana ambao wana ustadi mzuri wa kimatendo katika dimba la katikati au uwanjani. Hivyo basi mimi kama Mtanzania ninawashauri Watanzania wenzangu waweze kujitokeza kwa wingi katika kuangalia mechi hiyo, hatimaye Tanzania au Serengeti Boys tuweze kupata ushindi.
Mtazamo wangu ni kuona mechi ambayo itakuwa na ushindani, lakini pia kuona kiu ya Watanzania kuelekea katika mashindano hayo, na kitu ambacho nakiona sana ni kwamba Tanzania watakwenda kwa discipline sana na kwenda kucheza mchezo, kwa sababu ni mashindano ambayo yamekuwa yame identify kwa kiasi kikubwa ukiangalia, na mashindano ambayo imetangazwa kukubwa taifa la Tanzania. Kwa hiyo mimi naona mechi itakuwa nzuri sana na mechi ambayo Tanzania wataenda kwa kujiamini, lakini pia kwa discipline kubwa kwa ajili ya kutoa ubingwa wa AFCON Under 17.
Kwangu mimi ninaweza nikasema kwamba Serengeti Boys inawapa nafasi kubwa sana. Sababu inayokuja kunifanya niwape nafasi kubwa sana, walimuondosha Misri, lakini Misri huyo huyo ndo amemuondosha Morocco kwenye kuwania nafasi ya mshindi wa tatu kwa mabao 2-0.